We, hello, hello ladies and gentlemen. Habari ya jioni. Mimi niko mzima jameni. Ile shughuli za hapa na pale ndizo zinanipeleka mbio mbio, but I thank God I'm good. Nashukuru Mungu kabisa. Sasa mimi ile kitu nimeshangaa na nilikwisha waambia hii mambo ya Chorea, hii mambo ya Chorea. Msidhani kama hii mambo ya Chorea ni rahisi. Msione hii mambo ya Chorea mkaona kama hey, let me tell you my people. Hapa sasa Chorea ako na kibarua. Chorea ako na kibarua. Kwanza hizi vinyangalika venye vilimfuata yeye akina Champee. Naona ni kama Champee amegoroka sasa. Champee asa kuwa wazimu. Zile vitu vyenye anafanya, zile vitu zenye, yani vile nimeangalia hiyo video, ile matukio ambayo Champee anafanya, na kuambia kuna watu wanakuja kufa kifo ingine mbaya sana chenye uwezi ukatamani kabisa. Mahali wataenda kuumia, chenye wanaenda kupass through, hata wewe utashangaa. Utashangaa. And I told you, haya yote ni kwa sababu ya kucheza, kufanya msaa na watu ambao Mungu asaweka tiki. Hasa chagua huyu mtu ni wa kufanya kazi yangu. Huyu mtu ni wa kusaidia watu ambao wamefinyiliwa in a society. Halafu wewe na kierere chako unaenda kuwadungadunga vijiti. Angalia sasa kile kitu ambacho wamefanyia huyu Chorea, amefanyia babake Senior Dave. I wonder. I wonder. That is why mimi ninafikia conclusion, ninawaambia I believe 100% Chorea hatumii tu ile nguvu yake ya kawaida. Chorea ni mchawi. Kuna nguvu fulani ambayo Chorea anafanya kazi nayo. Believe me not. Maana sasa uwezi ukafanya mpaka nasikia babake Senior Dave hapo vile anaongea, vile anayazungumza yale mambo ambayo anasema. Hey, mara sijui eti akaibiwa shamba, mara sijui eti Senior Dave amemfanyia nini. Yaani yale mambo ambayo anazungumza, mambo mingi sana. Na hayo mambo yote just rise. To point mpaka anasema eti yeye ndiye alimnunulia kamera. Yeye ndiye alimfanyia sijui nini. Atamaliza kusema yeye ndiye alimnunulia mpaka mic na kila kitu. Hata singine tumeshuhudia sisi hapa sikinunuliwa na mashabiki. Lakini sasa kwa sababu ni kama huyu Chorea kuna nguvu fulani ako nayo, akishakupata anakuwekea tu vitu twingine mpaka akili inakaa haifanyi kazi. Na niliwaambia ile juzi wakiwa wamekosana na Champee, hali ikawa imeonekana kuwa ni hali yenye si friendly. Sasa yale ambayo naona Champee anafanya, mara amekimbia kuja ndani, anakimbia, anaruka akiongea sijui wamekuja, sijui ni wengi, ameinua matako juu. Haya ndio huyo tena akatoka, kurudi ni mbio chini ya kitanda, mvunguni mwa kitanda. Anakaa hapo sasa, ndiye anakaa kusumbuana na Njagi. Na Njagi mwenye amewekwa ndani ya gunia. Hey. Kwanza Mungu asaidie DCI Njagi. Maana DCI Njagi yeye ile hali hajaikubali kabisa. Si kitu chenye ameamua kama hawa mawasimu wengine waliamua, sisi wacha tufanye hivi. Njagi hajakubali. Alipewa hata dawa za kulevya akarasimishwa. Hey. Lakini Njagi akasimama na msimamo mmoja, hataki. Ndio sasa wakaanza kumsukumia dawa za kulevya. Ni wanafuta wanamfurutia yeye. Ni wanamuzika wanamfanyisa mambo za hovyo. By the way, hata nilikwisha kukutengenezea video nyingine nikakwambia huyu Chorea ile kitu ambacho itakuja kumumaliza kabisa ni laana. Laana itakuja kumnyorosa vibaya sana. Maana yale mambo ambayo amefanyia mpaka wakubwa wake, yale mambo ambayo amewafanyia, I say, I tell you, hawa watu wote, hii genge yote, mtaanza tu kuona hivi karibuni Ni kukufa mmoja baada ya mwingine. In a way yenye you will not even understand wanafikiwa vipi. But that will be our happiness. Maana watakuwa wanaisha. And that is what we want. Hatutaki magoigoi kama hawa wasumbufu, wanasumbua dunia. But mimi nikiona hawa watu wakianza kuwa eliminated mmoja baada ya mwingine, I say mimi ndasikia raha. But I'm foreseeing, ninaona hawa watu hawataenda kumaliza vizuri. Kama Chorea mwenyewe hata huwa hawa watu mmoja baada ya mwingine, hata hawa wenye kuincite mpaka kuja kutia, yani kumupaka Senior Dave mavi, yani mpaka aonekane ni mbaya. Na hiyo kazi yote imefanywa na akina Champee. Angalia sasa mpaka yale mambo babake Senior Dave mwenyewe anazungumza. Yani anazungumza vitu mpaka unaweza ukakaa hivi ukafikiria hivi navyo katoa wapi? Safanyika hivi kwa nini? Watu wangu. Ila kuna kitu moja hapa chenye ningependa tufanye kabisa. Kama uko hapa ndani unaangalia hizi videos na usachua, nishawaambia hii tena, wacha nirudie kwa sababu ya kile ambacho nataka kukiongea. Chorea anatumia nguvu za kisetani. Hilo tunaona hivyo na tunaamini hivyo. And I know that Chorea hatumii nguvu hivi hivi. Yale mambo yenye tunaona huwezi ukaniambia yanatoka kwa akili zake tu peke yake. Lazima kuna nguvu fulani za giza ambazo anazitumia. Next, tukishajua hivyo, what are we supposed to do? Number one, let's pray for DCI Njagi. Let's pray for DCI Njagi, my friends. Please. Hata mniambie kama tutaoka na hizi siku moja, tuseme hii siku ni ya maombi special kwa ajili ya DCI Njagi. Hilo naomba mniambie tu, comment hapo kama wewe uko na imani na unaamini maombi inafanya kazi. Comment. I will make a strategy. Tutafute siku moja. We pray for DCI Njagi. And I'm going to organize it like this. Mimi nitawapa namba. Wewe utakuwa mahali huko. Ninaomba huko kwa studio na maliza. Wewe pia utapiga simu. You will pray. Mwingine pia atapiga. Aombe. Yaani tuombee DCI Njagi maombi tukiwa live. Mpaka tuone maombi yamefanya miujiza, DCI Njagi atoke katika ile hali. Maana katika watu wote, mtu mwenye anasumbuka, mtu mwenye achaelewana na wale watu wengine kile ambacho wanakifanya, mwenye anaendelea kupitia majaribu na mateso ni DCI Njagi. So my people, hilo ninakuachia tu comment kwa comment section. I'm going to naenda kupitia hizo comment zako. Kama umesema yes, let's look for a day tumuombee, I will schedule it na tutafanya sisi sote hapa. Na kitu ingine, mahali tuko tujaribu kuwapatia hawa watu the moral support. Hata kama hutapata ile fedha, ukipata pesa well and good, lakini moral support ni muhimu pia. Kama wameweka video, angalia and then ile comment yenye tunaweka hapo, let's try to motivate hao watu ambao wanafanya hii kazi ya kujaribu kuokoa angalau DCI Njagi. Maanake hawa watu wengine sisemi waokolewe akina babake Kafue, because wameingiliana kwa viatu ya Senior Dave and they are doing things ambazo Senior Dave, yani ambazo Chorea anataka. Wamejoin mikono na Chorea, wao ni kimoja, wanaenda kufua pamoja, wanaenda kufanya nini, mpaka wengine hata wakifanywa wazimu, we have no, yani hatuna shida. Wacha Champee goroke, kawe kana kimbia kimbia, kanaingia chini ya meza, kanakaa kwenda wapi, mara kako hivi na kule, wacha kafanya hivyo, hatuna shida, maana yeye asachagua hivyo. Na tukamwambia na mapema, Champee unaenda kupotea. Hakuamini, hakusikiliza.
Saa hii kina mramba na bado kitamramba kweli kweli. Mtu mwenye anaonea huruma kabisa ni DCI Njagi, ile hali yani mtu umewekwa ndani ya gunia. Seriously? Huo ni unyama. By the way, watu wangu, wacha niishie hapa kwa sasa hivi. Hila mambo ya Champee hiyo itaisha tu. Mambo ya Chorea, I believe it will come to an end, na tutasherehekea ushindi ambao tutakuwa tumeubeba. By the way, Mungu ni mzuri. Muwe na wakati mwema, tukutane kwa hiyo video nyingine. Hata kama nimekuwa na shughuli hapa na pale, have been busy by the way. That is why umeona nikaweka ile video ya asubuhi, nikawa nimeingia mahali, nikawa busy fixed. But kwanza kesho tutakuwa na nyinyi sako kwa bako. Everything utapata hapa ndani ya Manya Media. Kama huja subscribe, fanya hivyo na usipanduke, manake the moment umeondoka utakosa mengi. Mungu awe nanyi na awabariki zaidi.